Kutoka kaunti za Embu, Tharaka Nithi, Meru na Isiolo na wa hivi punde kutangaza kumtema naibu rais Rigathi Gachagua kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Viongozi wa jamii kutoka kaunti hizo wameungana na wenzao kuvuka upande wake waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Viongozi hao wanasema kuwa Gachagua anaendeleza siasa za ukabila badala ya kujihusisha na maslahi ya eneo la kati.
Anapokabiliwa na changamoto, naibu rais huelekea mlimani, ila sasa mlima huo umeanza kupasuka. Wabunge wa chama cha United Republican Alliance wakiwa wa hivi punde kumtema Gachagua na kuhamia upande wake waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Sasa wazee wa jamii za kaunti za Embu, Tharaka Nithi, Isiolo na Meru wakifuata mkondo wa kumtaliki Gachagua.
We endorsed the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, to be the link between our region, the President, and his government. We believe his national stature will help foster good relationship with our regions.
Tuna wasiwasi kuhusu ongezeko la joto la kisiasa. Migogoro hii inatoa fikra na nguvu za watu wetu kwenye masuala muhimu zaidi kama kukamilisha miradi ya maendeleo iliyokwama, kuboresha hali ya kiuchumi ya wakulima wetu na kubuni nafasi za ajira kwa vijana wetu.
Kauli zao zikijiri siku mbili baada ya wabunge 40 kutoka mlimani kujitenga na naibu rais wakisema kuwa anaendeleza siasa za kikabila.
Naunga mkono waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kimataifa Profesa Kithure Kindiki awe kiunganishi kati ya watu wa eneo hili, Rais Ruto na serikali yake.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa taasisi ya Kimeru katika chuo kikuu cha Kemu katika barabara ya University, aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi amesema kuwa wakati umefika wa viongozi wa mashariki mwa mlima Kenya kuungwa mkono kisiasa.
Now it is time to return the heart. So it is time even for Kikuyu to support Kithure Kindiki, the way we have also supported them in the past.
Gachagua hajakuwa mgumu wa kukosoa mambo katika serikali ya Kenya Kwanza, matamshi yake yakiibua tofauti kati yake na rais, haswa kuhusiana na umoja wa kimaeneo ambao rais ametaja kuchochea ukabila.